Wakati tunaangalia ngambo za Lubero hapa, M23 ambayo inaendelea kukosesha amani wananchi, na sisi na wananchi kila siku wanatuliza tutapokea jeshi yetu ndani ya Goma siku gani? Tutapokea jeshi yetu Chitumbiro siku gani?
Siku gani? Voilà.
Raia kila siku inatuita. Tunasema kweli ni shida, na raia inataka kweli kweli amani ife nini irudi, ili kila mtu arudie ndani ya maaktivite zake za ambao walikuwa wanafanya au wakaaji. Ukifika ngambo za Beni unakutana ADF imekimbiza watu shambani, na kila siku watu wanauawa, mali ya watu inaporwa, hata katika mashamba ADF inafanya nini? Inabeba hata chakula ya wakaaji.
Ndiyo.
Wakaaji wanaenda porini kupanda chakula zao, lakini ADF ikifika hapo inabeba ile chakula yote. Nilizungumzia kusema pia kuna kuwa vikundi fulani fulani ambao wanajiita wa majimaji,
Wazalendo,
wazalendo, wengine wanajiita majina, majina zimekuwa nyingi sana.
Ndiyo.
Na wengi wamekuwa, tumeona wajenero wengi sana.
Ndiyo.
Nimeona wajenero wengi sana. Na leo wakaaji katika mji ya Butembo, mji ya Beni, kufatana na justice yetu kwa gisi mambo inaendaka huko, wakaaji leo wameanza kimbilia wapi? Kwenye wazalendo pour règlement des conflits. Wanasema tuende huku juu hawa wazalendo waweze kufanya nini? Kutusaidia, kwani justice imefanya nini? Imeshindwa kukazi.
Imeshindwa.
Na hiyo vikundi fulani fulani wa wazalendo ambaye mimi nisema hawana discipline, na pia kuna kwa wazalendo ambao wanakuwa na discipline.
Ndiyo.
Unakutana wanafika katika mji ya Butembo hata mji wa Beni, wanakamata mtu wanampeleka huku vilimani. Wakikupiga fimbo, wakikutortire na kusema no, wewe kama justice ya kushindwa wako, sie tuko barebela hatuwezi kushindwa wako.
Fimbo. Voilà.
Mzalendo wa kweli, mzalendo ambaye anapenda nchi yake na anapenda pia raia. Ya kwamba kuna kuwa watu wameshindwana huko.
Ndiyo.
Kunekuwa shida, wamepelekana kuma auditora, kuma parquet. Lakini wakati huku juge wakati anafanya mambo yake, justice inafanya mambo yake, huyu mwingine anaona kama walimuonea, Walikata mubaya, dossier walikata mubaya, na mie mimi nakimbilia wapi?
Walikata mubaya.
Kwenye wazalendo.
Voilà.
Na njoo nakuta imeleta sasa mzozo na shida. Na niliambia wandugu wazalendo, na kila siku endelea kuambia, wakati chef de l'etat alisema hawa wandugu wazalendo wanajiunga na sisi na inji kusaidia inji kwa kumpiga adui ambaye anaendelea kutukosesha amani. Na sisi tena nyinyi wazalendo msiende jiongeza kuwa tena waadui wa raia na wa inji.
wa raia, Voilà.
Kwani wakati unafanya mambo isiyowezekana unakuwa adui wa nini?
Wa
Wa inji na wa raia.